Ripoti ya utafiti wa mpango wa kujipima kiutawala inaonyesha kuwa Tanzania bado inahitaji kufanya vizuri katika maeneo kadhaa ikiwemo kiu ya wananchi kupata katiba mpya, uhuru wa kujieleza na umri wa ndoa kwa mtoto wa kike ukilinganishwa na upimaji uliofanyika mwaka 2013 ambao wananchi waliridhishwa na utekelezaji unaofanyika katika maeneo hayo. Utafiti huo umefanyika mwaka 2024 ukihusisha wananchi na watafiti kutoka asasi za kiraia 13.
Serikali yetu imeahidi, Mheshimiwa Rais ametamka wakati akihitimisha shughuli za bunge kwamba baada tu ya uchaguzi serikali itaratibu mchakato wa kukamilisha mchakato wa katiba. Hilo ni jambo zuri sana. Wakati tunapimwa Tanzania kwa mara ya kwanza mwaka 2013, umri wa ndoa ulikuwa umeshajadiliwa kwamba umri wa ndoa wa mtoto kuolewa wa kike miaka 14 au 15 ni mdogo mno. Lakini ripoti hii inaonyesha kwamba sheria ya ndoa ambayo kwa kweli imepigiwa kelele mpaka Watanzania wengine wameenda Mahakama Kuu kwenda kupinga umri wa kuolewa mtoto miaka 14, lakini bado hakujafanyika mchakato wa kuweza kuibatilisha hivyo vifungu vya sheria ya ndoa. Na utafiti huu umewasilishwa rasmi na itapelekwa taarifa hii serikalini. Wizara ya Mambo ya Nje ndiyo inaratibu suala la ripoti hii, kwa sababu Tanzania inapopimwa huwa inapimwa Umoja wa Afrika.
Na tunaona sasa ni nafasi yetu sisi kama wadau kuangalia rasilimali zetu zinatumika vizuri, lakini vilevile tunaenda kukomesha mianya ya unyonyaji ambao hii yote hatutaweza kufanikisha kama hatutashirikiana, kwa maana wananchi, lakini asasi za kiraia.